Uhondo TV jukumu letu ni moja tu, nalo ni kukuhabarisha ndani ya masaa 24. Sasa kutokana na ugonjwa wa korona ambao umekuwa gumzo sasa hivi duniani, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeendelea kuwaasa madereva wa vyombo vya usafiri kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Hayo yamesemwa leo na mratibu wa kampeni ya Mkono Safi Tanzania Salama kutoka Wizara ya Afya, ndugu Nyitike Mwakitalima, wakati wa uhamasishaji kwa wananchi wa kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona katika mkoa wa Mbeya na Songwe. Amesema kuwa kila dereva na kondakta wake ni lazima wahakikishe gari zao zina vyombo vya kunawia mikono kwa maji safi yanayotiririka au kuwa na kitakasa mikono sanitizer ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa korona kusambaa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Kondakta, hakikisha kila anayepanda gari lako ananawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka au ametakasa mikono yake kwa sanitizer ndiyo aruhusiwe kuingia kwenye gari. Huu ugonjwa jamani ni hatari na umeua watu wengi, alisema. Aidha, amewaagiza madereva na makondakta wao kuhakikisha kila siku jioni wanapokuwa wamemaliza kazi zao wahakikishe wanasafisha magari yao kwa kutumia dawa maalum aina ya Jiki ili kuua virusi vinavyoweza kuwepo na kupelekea maambukizi ya ugonjwa wa korona. Amesema madereva na makondakta wote kila siku jioni, hakikisheni jioni mnasafisha magari yenu kwa dawa maalum. Wote mnaifahamu Jiki hapa. Jiki inatumika kutakasa gari, bajaji au pikipiki. Naye afisa kutoka makao makuu ya jeshi la polisi kitengo cha ushirikishaji jamii, Staff Sergeant Valentino Ngoi, amewataka madereva bodaboda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi endapo watakutana na mtu aliyeingia nchini kwa njia za panya, ikiwa ni moja ya jitihada za kupambana na ugonjwa wa korona, huku akiwataka wasiingie katika vishawishi vya kuchukua pesa ya haraka ambayo itaweza kuwagharimu wao na taifa kwa ujumla. Amesema sasa hivi kuna abiria wengi ambao wanaingia jijini Mbeya kwa kupitia njia za panya na njia rahisi wanayotumia ni watu wa bodaboda. Hivyo tunawataka msiingie kwenye vishawishi vya kutafuta hela ya haraka kwa kuwapitisha watu hao, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.